Hii ni Mbiu ya Kusini yenye habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Idara ya elimu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati yafanya ziara kwa shule za kanisa Tanzania. Vijana wagusa mahitaji katika wiki ya matendo ya huruma. Katika habari za kimataifa, kituo cha redio ya Waadventista chazinduliwa division ya ukanda wa Afrika Kusini. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Sauti ya Ukombozi ya wabaraka kwa wengi. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Uongozi wa idara ya elimu division ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati umefanya ziara ya kikazi yenye lengo la kukagua na kushauri maendeleo ya shule za Kiadventista nchini Tanzania. Kutoka mkoani Morogoro, mwanahabari wetu Baraka George ametutumia taarifa ifuatayo.
Shule ya msingi ya Agape na shule ya sekondari Kitungwa, zote zilizo chini ya jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, zimepokea ugeni wa viongozi wa elimu toka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ugeni huu ambao umelenga kutathmini ubora wa viwango vya elimu katika shule hizo umekuwa na manufaa makubwa kwa watendakazi na viongozi ambao wamepata maelezo ya namna ya kuboresha na kukuza shule hizo.
Shukuru sana kwa nafasi ya kuweza kufika hapa katika conference, na tumefika hapa kwa ajili ya kukagua shule ya Agape Kitungwa, na tunashukuru sana kwa vile ambavyo shule hizo ziko katika hali nzuri. Siku ya jana tumekuwa pale Agape tunafanya evaluation na walifanya vizuri sana, na siku ya leo tumekuwa katika shule ya Kitungwa na tunashukuru kwa kazi nzuri ambayo inafanywa pale, kazi ya uinjilisti, kazi ya utume, na tunawatayarisha viongozi ambao watakuja kusaidia kazi ya Mungu na pia viongozi ambao watakaoongoza taifa la Tanzania.
Tumefurahi sana kupokea ugeni wa General Conference unaotathmini shule za Kiadventista. Kwetu sisi inatupatia fursa ya kujipima na kujiboresha na kujisikia kabisa kwamba sisi tu sehemu ya familia kubwa ya shule katika kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Mashauri yao yanatusaidia katika kuboresha katika nyanja mbalimbali za shule yetu. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa sababu hii ni namna mojawapo ya kutuandaa kufanya vizuri zaidi kama shule ya Kiadventista.
Ugeni huu uko chini ya Profesa Andrew Mutero ambao wamekuja kwa lengo la kupima ufanisi wa shule katika nyanja mbalimbali. Wamekuja kuangalia kitaaluma kama taasisi ya kanisa tunaendeleaje, wamekuja kuangalia idara ya fedha tunaendeleaje, wamekuja kuangalia pia na miundombinu ya shule inaendeleaje. Kama kuna sehemu ambayo kunahitaji marekebisho, basi wametoa maelezo ambayo tutafanyia kazi kama taasisi. Kwa hiyo ugeni huu umekuwa na faida kubwa sana kwetu, kupata maoni toka kwa watu ambao wako nje ya union yetu, na kwa kuwa wana uzoefu wa aina mbalimbali katika maeneo mengi ambayo wamepita, huo uzoefu wao utatusaidia sisi kufanya maboresho makubwa sana katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya ubora na ufanisi wa taasisi hii ya Mungu.
Leo tuna furaha tena kuwa na wageni. Kwa kweli wameendelea kuwa baraka kwetu kwa maendeleo ya shule yetu. Tunashukuru sana kwa ujio wao na tunaendelea kujivunia kuwa pamoja nao kwani wanatupa uzoefu mpya, lakini vile vile wanatupa mashauri bora kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaifanya kazi yetu kwa ubora mkubwa zaidi.
Baada ya ukaguzi wa shule hizo, Daktari Andrew Mutero ametoa tathmini ya kile alichokiona katika shule hizi.
Shule ya Agape waliweza kufanya vizuri sana, wakapatiwa alama ya B, B+ na wakapata accreditation kipindi cha miaka 4. Na shule ya Kitungwa waliweza kufanya vizuri zaidi, wakapata alama ya A na wakapata accreditation kipindi cha miaka 5.
Uongozi wa Tume ya Udhibiti Ubora wa Viwango vya Elimu katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati umetoa pongezi kwa viongozi na watendakazi katika shule hizi kwa ushirikiano mkubwa unaoonyeshwa, jambo linalofanya taasisi kuendelea kufanya vizuri katika mitihani yake. Nikiripoti kutoka katika shule ya msingi ya Agape pamoja na shule ya sekondari Kitungwa, zote zilizo chini ya jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ICT. Mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea kule mkoani Mbeya ambapo watendakazi katika shule za kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini wametakiwa kufanya kazi kwa bidii na kutambua kuwa wameitwa kuwaandaa viongozi mbalimbali wa baadaye. Tunaungana na Balozi Hamis kwa taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa elimu kutoka ofisi ya kanisa la Waadventista wa Sabato Division ya Afrika Mashariki na Kati, Dr. Andrew Mwangi Mutero, katika ziara maalum iliyofanywa ndani ya jimbo hilo.
Wito wangu kwa walimu ni kwamba majukumu ambao wamepatiwa na kanisa hili waweze kufanya majukumu yao kwa kujitolea na kwa bidii, ili tuweze kuwatayarisha watoto ambao wamekuja katika shule zetu kwa ajili ya maisha katika ulimwengu huu na pia katika maisha ya ulimwengu ujao.
Kwa upande wake, Bi Devota Shimbe, mkurugenzi wa elimu kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania, amesema lengo la ziara hiyo ni kukagua ubora wa elimu na kuwatia moyo watendakazi wa taasisi hizo.
Lengo la ziara yetu ni kuweza kutathmini ubora wa taasisi zetu zinazoendeshwa kwa jina la Waadventista wa Sabato. Lakini pamoja na kutathmini ubora huu, tunatathmini pia huduma zinazotolewa kwa wanafunzi pamoja na watumishi wanaoendesha hii huduma ya elimu katika taasisi zetu. Lakini kingine ni kuwatia moyo na kuwaambia kwamba hawako peke yao, wako katika kanisa la ulimwengu ambalo pia linaendesha taasisi za elimu. Kwa hiyo uwepo wetu hapa katika shule hii ya Mbeya Adventist Secondary School ni kwamba tumeanzia katika shule ya msingi ya Mbeya Adventist Primary School ambayo iko pale Iganzo, na hapo tulipomaliza hapo tulienda pia katika shule ya Ndembela Adventist Secondary School ambayo iko kule Tukuyu.
Naye Mwalimu Brown Oswald Bukuku, mkurugenzi wa elimu kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, amesema ugeni huo umewatia moyo watendakazi wa taasisi hizo katika kuwafanya wanafunzi wafanye vizuri katika masomo yao.
Dr. Andrew Mutero, mkurugenzi wa elimu katika division yetu ya East Central Africa Division, ametutia moyo sana na kwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanafanya vizuri katika masomo yao kama ambavyo wamekuwa wakifanya, lakini ametutia moyo kufanya vizuri zaidi. Amewatia moyo watumishi pamoja na walimu kufanya kazi zao kwa weledi ili watoto hawa waweze kufikia ndoto zao. Lakini pia ametutia moyo kuendelea kuboresha miundombinu mizuri ambayo ipo ya madarasa, mabweni pamoja na makazi ya watumishi. Ninaomba wazazi walete watoto kwa wingi katika shule zetu, shule yetu ya Ndembela Adventist Sekondari, shule yetu ya Mbeya Adventist Sekondari, lakini pia shule yetu ya Mbeya Adventist Pre and Primary School. Karibuni sana.
Asante sana Balozi Hamisi kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Idara ya vijana jimbo dogo la Ziwa Tanganyika imekabidhi nyumba Kwa muhitaji, ikiwa ni sehemu ya kushiriki matendo ya huruma kwa jamii inayohusisha vijana wa Kiadventista katika konferensi kuu ya ulimwengu. Na tunaungana na Mchungaji Harun Kikiwa, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano jimboni humo, kwa taarifa zaidi.
Kuwapenda waliosahaulika ndio moto uliowagusa vijana wa kanisa la Jangwani katika mtaa wa Sumbawanga na kuona ni vyema kuja katika eneo la Kasense kwa ajili ya kuweza kumgusa mama ambaye alikuwa anaishi katika nyumba ya nyasi, nyumba iliyochoka ambayo ingebomoka wakati wowote. Vijana hawa wakaona ni vyema kuja na kumjengea nyumba ya bati.
Basi hawa vijana ambao wamefanya kitendo hiki leo wanakukabidhi rasmi hii nyumba, ujisikie ya kwamba ni ya kwako kabisa na wala usisumbuliwe na mtu yeyote. Asanteni sana idara huduma za vijana kwa kitendo hiki cha kiungwana ambacho mmekifanya.
Modesta na wafwa na nazaliwa kwa Matanga, nashukuru ng'anda,
Mimi naitwa Paskalia Kapufi. Modesta alishakufa ambaye ni mama yangu. Mimi nimezaliwa Matanga, nashukuru kanisa la Wasabato wamenijengea nyumba nzuri sana.
ing'anda iyi nikalaga ing'anda ini yaipa sana agashimi ngumole nani nashukuru sana kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, amina. Nashukuru sana.
Niliyokuwa naishi ilikuwa mbaya na ilitaka kunidondokea. Nashukuru sana sana kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sikutegemea kama naweza kupata nyumba hii. Nilikuwa nakaa kwenye nyumba mbaya tena ya nyasi. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ing'anda iyi nemtamanyile, nashukuru sana.
Mungu awabariki.
Msaada huo uligusa viongozi wa serikali ambapo alilishukuru kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kuwa mfano kwa kugusa mahitaji kwa jamii inayowazunguka.
Kama serikali tunatoa rai kwa taasisi nyingine za dini, makanisa mbalimbali, taasisi binafsi na mtu mmoja mmoja kuiga mfano huu mzuri wa kufanya matendo ya huruma kwa watu wenye mahitaji maalum. Tunasema asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Kasense, nipende kuwashukuru wa kanisa la Kisabato kwa kumjengea huyu mama nyumba. Huyu mama alikuwa anaishi mazingira mabaya sana, na alikuwa anakaa kwenye kanyumba kabovu sana ambako muda wote kanaweza kakaanguka. Hivyo nawashukuru hawa wanakanisa wa Kisabato walivyomjengea huyu mama, na ni nyumba nzuri sana walioijenga, na ameshatoa mfano kwa hapa kijijini.
Akiwakilisha vijana wengine, Sesese Anthony amesema wanaamini kuwepo kwa nyumba hiyo kijijini hapo ni uinjilisti.
Napenda kumshukuru Mungu sana katika wiki hii ya matendo ya huruma ambayo ilituasa kuwapenda wale ambao wamesahaulika. Na sisi kama vijana wa kanisa la Adventista wa Sabato Jangwani tuliamua kwa mwaka huu tumfikie muhitaji mmoja tu. Yaani tumfikie muhitaji kati ya wahitaji. Na tunamshukuru Mungu kwa wazo ambalo alitupatia. Tukawasiliana na mkuu wetu wa kazi katika tawi letu la Kasense kwamba tuna muhitaji, tutafutie muhitaji mmoja ambaye ni kweli amesahaulika na ni kweli ni muhitaji. Tukampata Bibi Paskalia ambaye ni mjane na ambaye kwa ukweli nyumba aliyokuwa anaishi haikuwa nyumba nzuri. Kwa hiyo kama idara ya vijana katika kanisa la Jangwani tukaamua kufanya hilo tendo moja tu katika wiki hii ya matendo ya huruma. Na tunamshukuru Mungu sana kwamba tumefanikiwa kujenga nyumba na nyumba kiukweli ni nzuri. Lakini pia tunapenda kushukuru kwa niaba ya idara ya vijana, tunapenda kushukuru uongozi wa kanisa kwa kuwa pamoja nasi. Wametusaidia sana, lakini pia washiriki wamekuwa pamoja nasi wakitusaidia sana. Napenda kuwaambia vijana wenzangu kwamba kazi ya Mungu ina namna mbalimbali ya kuifanya. Na sisi kwa mawazo yetu na kwa imani yetu tunaamini kwamba kuwepo kwa nyumba hii hapa ni hubiri tosha na ni alama kubwa sana kwamba watu wakiiona waone kwamba kweli kuna watu wanaojali na kuna watu wanaopenda wale waliosahaulika.
Mwinjilisti Festo Simengwa anayesimamia eneo hilo jipya amewashukuru idara ya vijana kwa kurahisisha kazi katika eneo hilo.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili ambalo limetendeka kupitia idara ya vijana. Kwa ujumla mimi niseme tu wamerahisisha kazi sana ya Mungu mahali hapa.
Kwa namna hii watu wanaweza kumuona Yesu hata bila kuwafikia. Kwa sababu hiyo nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili muhimu sana ambalo vijana wamefanya, na natoa wito kwa vyama mbalimbali, idara katika kanisa letu kuona jambo kama hili kwamba ni jambo la kufanya kwa ajili ya kurahisisha kazi ya Mungu mahali pote tunapopeleka kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Na kwa nyakati tofauti, viongozi wa kanisa jimboni humo wametoa shukurani zao kwa idara ya vijana kwa huduma njema ya kugusa mahitaji katika jamii hiyo.
Wito wangu niseme kwamba Mungu apindi anapokubariki usisahau kuwagusa ambao wanaishi katika mazingira ambayo ni mabovu, mazingira ambayo kwa kweli yamekosa hadi mnafika hatua wanakosa matumaini. Lakini kwa kitendo cha wa vijana hao wa AY kufanya kitu hapa Kasense, mama amejisikia matumaini makubwa sana.
Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa ni mwema sana katika mwaka huu, katika mwitikio wa juma au wiki la matendo ya huruma. Katika jimbo letu yako mambo makubwa ambayo yamefanyika kule Katavi, kule Songwe. Watu wamefanya mambo ambayo yamegusa mioyo ya watu. Ama kwa hakika wale waliokuwa wamesahaulika wameonyeshwa upendo. Kwa leo nimefurahi sana kufika katika eneo hili la Kasense ambalo lipo ndani ya manispaa ya Sumbawanga. Eneo hili ni eneo ambalo vijana wa kanisa la Jangwani wamefanya tukio la pekee. Wao katika kuitikia wito wa kuwapenda waliosahaulika, wakaamua kwenda kabisa na kumkuta mama mmoja ambaye ni mjane, wakaamua kumjengea nyumba. Ninaposema nyumba, ninamaanisha nyumba. Vijana wamefanya kitu cha pekee sana. Mama amefurahi, na unavyoona hapa nyuma yangu, hii ndiyo nyumba ambayo vijana hawa wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka kanisa la Jangwani wamejenga kwa kushirikisha kanisa lao, na hatimaye wakaja na kitu kizuri kabisa kugusa mahitaji ya mama huyu. Ama kwa hakika Mungu ametuweka duniani ili ya kwamba tuweze kupunguza maumivu ya wale wanaoumia. Nipende kutoa wito kwa kanisa la Waadventista wa Sabato pamoja na watu wengine. Bwana akiwa amekubariki, kumbuka kupunguza maumivu ya watu wengine. Kuna watu wanaolia. Huyu mama hayuko peke yake katika kijiji hiki cha Kasense, wako na wengine. Ebu endea kuwa mfereji wa kuwabariki wengine, ndivyo Bwana atakavyokubariki. Niwashukuru na kuwapongeza vijana wote katika jimbo la Ziwa Tanganyika kwa kazi njema ambayo wameifanya. Ama kwa hakika tunaiona Lake Tanganyika Field katika viwango vingine.
I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I will go.
Basi kutoka hapa hapa katika kijiji cha Kasense kukuletea habari hizi za matendo ya huruma kuwagusa waliosahaulika, ni mimi mtangazaji wako Mchungaji Harun Nehemia Kikiwa, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Zaidi ya vitabu 300 vya Sabato ya Kweli, nguo na vyakula vimegawiwa kwa wahitaji na idara ya Dorcas ya kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala katika eneo la Masuguru mkoani Pwani, ikiwa ni sehemu ya kugusa mahitaji kwa jamii. Tupate taarifa zaidi. Ni alfajiri ya Jumamosi, Machi 19, zaidi ya wakina mama 27 wa chama cha Dorcas kanisani hapo walianza safari ya kilomita 100 kuelekea eneo la Masuguru walikojielekeza kuifanya huduma yao. Huduma hii iliambatana na huduma za kiroho pamoja na kimwili, kwani baada ya ibada walishiriki chakula cha pamoja na kisha kukamilisha lengo lao la kuwagusa wahitaji kama anavyoeleza kiongozi wa idara hiyo.
Jamani, mmefurahi hamjafurahi? Sisi wenyewe tumefurahi sana kuwa pamoja na nyie. Sisi ni wamama wa Dorcas kutoka Dar es Salaam, Salasala. Kabla ya kuja hapa tulikaa tukafikiria kwamba ni kitu gani ambacho tunaweza kuwafanyia Masuguru. Tukaona kitu cha kuwafanyia Masuguru, jambo la kwanza ni kwenda kueneza Injili, watu wapate kumjua Mungu. Hilo ndio lengo letu la kwanza. Lakini tukasemaje, tunaendaje kule? Ndiyo kweli kuhubiri Injili, hawa watu tutawahubiria Injili wakati wana njaa? Tukaona si vyema. Kwa hiyo tukaweka utaratibu, tukapata kidogo hichi ambacho tumeshiriki na nyie cha kimwili. Lakini baada ya kupata chakula cha kimwili, tukaona ni vyema pia tuwape zawadi kidogo. Na kutoa zawadi hii sio mimi niliyetoa mwenyewe, ni wana Dorcas wote mlioona waliosimama hapa mbele. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yote haya Mungu ndiye aliyefanya nini? Aliyeratibu, sio sisi. Hatutajivuna sisi kama sisi kwamba tumefanya lolote zuri, lakini Mungu mwenyewe ndiye aliyefanya nini? Aliyeratibu taratibu zote. Mungu ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa shughuli yote hii nzima. Kwa hiyo tunamrudishia Mungu sifa na semeni sifa na nini jamani? Na utukufu.
Wanawake hao waliambatana na mzee wa idara ambaye aliwapongeza kwa huduma hiyo ya pekee na kusema kuwa imekuwa vyema kuchagua kumshukuru Mungu kwa kugusa wahitaji.
Kama nilivyosema, tumekuja kwa ajili ya kumsifu Mungu, lakini mbali na kumsifu Mungu, basi wenzetu wamesema ya kwamba walikuwa na kidogo ambacho wangependa washirikiane na wenzao ambao ndio nyinyi. Sasa kabla ya kushirikiana, tukasema ya kwamba basi at least tupate neno dogo tu kwa ajili ya kuelezana nini ambacho kinafanya nini kinaendelea. Sasa kwa nini nimechagua hili fungu? Nimechagua hili fungu kwa sababu leo mbingu zina furaha. Mbingu zina nini? Kwa sababu at least mmekanyaga kwenye kanisa la Mungu na tayari mbegu imeota. Hata kama kesho na kesho kutwa tutaondoka, bado utakuwa kichwani unakumbuka kwamba bana, kulikuwa na watu fulani walitoka kanisa la Adventista wa Sabato, walitualika na tukashiriki pamoja na wakatuachia kitu. Lengo sio kitu, lengo ni shukurani kwa nani? Na hawa wakina mama hawafanyi hivyo kwa sababu pengine labda wameshurutishwa kufanya hivyo. Mungu amewabariki katika namna tofauti tofauti. Hata kuwa na uhai tu katika siku ya leo ni mbaraka tosha kutoka kwa Mungu. Sasa wakasema hawawezi kukaa kimya, watakuja kufurahi pamoja na wapendwa wao. Simseme amina. Sasa hiyo ndio furaha kidogo ambayo wanaenda kuonyesha mchana wa leo. Kwa hiyo basi Mungu awabariki sana mnapoendelea na hii program ya siku ya leo, na yote yatakayofanyika yafanyike chini ya utukufu wa Mungu.
Huduma hii haikubagua, iligusa rika zote kuanzia watoto, vijana na hata wazee. Na hapa kwa uchache wao wale waliofikiwa na huduma hizo wanaeleza furaha yao.
Nimepokea hotuba ya leo hii vizuri, imenifurahisha kwa sababu haichagui dini, haichagui Mkristo wala Muislamu wala mpagani, wote wanakaribishwa. Kwa hiyo najua ni mpenzi wa wote kanisa hili.
Nashukuru kwa wageni waliokuja leo wa Sabato. Na washukuru wametuletea zawadi aina mbalimbali, tumezipokea. Nashukuru sana, asanteni. Tunawapenda, tunawahitaji, tunataka waje wazidi kutupa imani. Ni hivyo tu, tuwe wote pamoja.
Karibuni sana.
Wangu Omari, nimefurahia kupata chakula vizuri, nimeshiba. Asanteni sana, nimejisikia vizuri sana. Naambia Mungu awabariki.
Huduma hii ilileta mguso si tu kwa waliofikiwa na msaada, bali hata kwa wale waliotoa kama wanavyoeleza hapa.
Tumekuja kuwaona wenzetu kama mkono wa msaada, tumekuja kuwaletea vitu, nguo, sukari, viatu, na wamefurahia sana kwa sababu tumejaribu kugusa baadhi ya mahitaji yao, na tunategemea wakati mwingine hata kuwaletea effort kubwa ambayo itawasogeza karibu na Mungu na wengi wataokolewa. Wito kwa kweli kwa maidara nyingine, tunatakiwa tutoke makanisani tuingie kazini. Wahitaji ni wengi, watu wanatuhitaji, wapo wanatusubiri kwa nguvu. Ni sisi kutoka tuko makanisani tulipo, idara zote zitoke ziingie kazini.
Unapoenda kuwaona wahitaji, wanakuwa na mahitaji ya kimwili lakini na mahitaji ya kiroho pia. Kwa hiyo wamefarijika, na tunaamini kwa namna moja au nyingine hii itawavuta karibu zaidi na Kristo. Kwa hiyo wito wangu kwa makanisa mengine, wapo wahitaji ndani ya kanisa, wako wahitaji nje ya kanisa, tuweze kutumia nafasi tulizonazo, baraka tulizopewa na Mungu, ili watu wengine waweze kupata mbaraka. Kama Mungu amekujalia fedha, amekujalia chochote kile, basi unapokuwa umebarikiwa uweze pia kuwabariki na wengine.
Wakishukuru idara ya Dorcas kwa kuwatembelea kundini hapo, viongozi wa kundi walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli nimefurahia sana tukio la leo, linatuletea uhusiano mkubwa sana na Mungu pamoja na majirani zetu. Nimeshukuru sana kwa ujio wenu leo hapa, kwa sababu hawa wenzetu wanaotukaribu majirani zetu, kwa kweli tukio la leo litawapendeza sana wote, na wengine watatafuta kujaribu kujua kwa nini hawa wenzetu wana upendo wa namna gani. Huu ni upendo mkubwa sana mlioonyesha hapa kwetu. Tunawaomba Mungu awabariki sana, mzidi kuendelea kufanya mema kama haya ya leo.
Kwa jambo hili ambalo wamelifanya wana Dorcas wa Salasala, limekuwa ni jambo la kuvutia kwetu sana na kufanya kazi ya injili iende motomoto katika eneo la Masuguru, kwani kila aliyeletewa zawadi alifurahi na kila aliyekula chakula alifurahi, na kwa watoto, kwa watu wazima, akina baba, akina dada, wote wamefurahi. Na jambo hili limefanya kwamba uinjilisti Masuguru uenee kwa kasi sana, kwa sababu tutakapoingia nyumba kwa nyumba na kutangaza habari njema za ufalme, watu wataitika, kwa sababu wameshatambua kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa ambalo linafanya uinjilisti kwa njia ya misaada ya nguo na vyakula. Kwa hiyo shukrani zetu tunatoa kwa kanisa, kwa uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala, lakini pia na wengine mnaotusikiliza mzidi kutuombea. Unapovutiwa kufanya hivi, tunakukaribisha katika kanisa la Masuguru.
Na katika hatua nyingine, idara ya vijana kanisani hapo imetoa msaada wa chakula na mahitaji mengine yenye jumla ya gharama ya shilingi za Kitanzania 1,574,000 kwa kituo cha watoto yatima Mwandaliwa waliowaalika kusali nao katika siku maalum ya kushiriki matendo ya huruma.
Tulikuwa na siku nzuri kwa ajili ya juma la vijana, na katika juma la vijana tumefanya mambo mengi kwa ajili ya kusaidia jamii inayotuzunguka. Pamoja na hayo, vijana wameweza kujitolea kwenda katika hospitali iliyo karibu yetu, hospitali ya jeshi ya Lugalo, ambapo vijana wapasao 19 waliweza kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia wakina mama ambao wanapata matatizo katika wakati wa kujifungua. Lakini pia vijana tuliweza kuandaa program kwa ajili ya kwenda kusaidia watoto yatima walioko Mbweni katika kituo cha Mwandaliwa. Tulichanga vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia vijana hao, na tuliweza kubahatika kuwa nao katika ibada ya siku ya vijana Ambapo vitu ambavyo tuliweza kuwapatia ni pamoja na mchele, tuweza kuwapatia unga wa ngano, tuwapatia sabuni, tuwapatia dagaa, tuwapatia maharage kwa ajili ya kuwasaidia kipindi ambacho wanakuwa pale kituoni. Lakini pia haikuishia hapo, tuliweza kuwapatia nguo kwa ajili ya shule, uniform, ili ziweze kuwasaidia wale ambao ni wanafunzi. Wito kwa kanisa, tunaliomba kanisa liendelee kuwasapoti vijana katika kazi ambazo vijana wanafanya. Wazazi wasiwazuie vijana, wawatie moyo, na pale ambapo wanapungukiwa basi kanisa liweze kuwasaidia vijana ili waweze kufikia hayo malengo.
Wakishukuru kwa msaada huo, viongozi wa kituo hicho wametoa wito kwa taasisi zingine kuguswa kama kanisa la Waadventista wa Sabato lilivyoguswa ili kuifikia jamii ya waliokata tamaa.
Natoa shukrani zangu kwenye kanisa la Salasala kwa Sabato kwa kuwa pamoja nasi katika jukumu la watoto yatima na waishio mazingira magumu, ambao wamejaribu na wamefanya mengi kuhusu watoto. Wametoa chakula, wametoa mkaa, wametoa pesa. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana viongozi wa kanisa pamoja na waumini wote. Makanisa mbalimbali, hiki wanachokiona hapa basi nao wajaribu kuwafanya kama hayo. Misikiti walichokiona hapa basi nao wajaribu kufanya kama waliofanya kanisa la Salasala.
Kwa nguvu zetu tuna baadhi ya miradi michache ambayo tumekuwa tukiitumia, ikiwepo miradi ya cherehani na miradi ya ufugaji wa kuku, japo kwa kiasi kikubwa haijitoshelezi. Bado tuna changamoto, mfano katika ufugaji wa kuku, eneo tulionao ni dogo na haliruhusu tena kuendelea na mradi huu. Hivyo tunafikiri kwa baadaye tuweze kuja kuwa na miradi mingine iwapo tutapata sapoti ya watu kuweza kutusaidia katika uanzishaji wa miradi hiyo ili kuweza kukidhi mahitaji ambayo yanatumia fedha. Ikumbuke kwamba katika malezi yetu kuna mahitaji yanayohitaji fedha na kuna mahitaji yanayohitaji vitu. Kuna mahitaji yanayohitaji fedha, mfano nauli za watoto za kwenda shule. Haya ni mahitaji ambayo tunahitaji kuwa na fedha. Hivyo ni muhimu kwa sisi kuwa na mradi. Na kwa haraka haraka tulihitaji kuwa na mradi angalau wa uuzaji wa mkaa wa jumla kwa ajili ya kuweza kutusaidia kupata fedha kwa ajili ya ununuzi wa bili mbalimbali zikiwepo za umeme na maji, lakini pia kusaidia nauli za watoto kwenda mashuleni. Zaidi ni endelee kushukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao mmetuonesha, lakini vile vile kuhusu kazi zetu tunazoendelea kufanya ikiwepo ushonaji ambao kwa kiasi kikubwa unatusaidia katika malezi ya watoto hawa. Tuna vyerehani ambavyo na mafundi ambao wanaendelea na ushonaji hapa. Basi ni wito wangu kwa marafiki, ndugu na waumini kutoka kanisa la Sabato na watu wengine baadhi kuweza kushiriki nasi. Kama kuna tenda ya ushonaji wa nguo za shule, kuna tenda ya ushonaji wa nguo za hospitali, kuna tenda ya sare, basi tunawakaribisheni muweze kutuunga mkono kwa ajili ya malezi ya watoto.
Kushukuru ni jambo la heri, na hapa vijana hawa wadogo wanatoa shukurani zao kwa kanisa.
Jumamosi iliyopita tulienda kanisa la Sabato Salasala, tulikaribishwa vizuri, tuliimba nyimbo na walitupokea vizuri, tulikula na walitupatia vitu baadhi, na tunamshukuru Mungu. Mungu abariki, alichotupatia sio kidogo, ni kikubwa sana.
Naam, hongereni sana vijana pamoja na Dorcas kwa huduma hizo njema. Na hivyo basi mtazamaji, hivi sasa tunaelekea kivulini. Na juma hili chini ya kivuli tunaye Baraka George aliyefanya mazungumzo na watendakazi wa shule ya sekondari Kitungwa, na hapo mazungumzo yao yalikuwa kama ifuatavyo.
Asante kwa kuitazama Mbiu ya Kusini. Karibu sana Kivulini, na mimi ninaitwa Baraka George. Kivulini leo natoka katika shule ya sekondari Kitungwa, moja kati ya shule ambazo zipo chini ya jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ICT, na huku tumekuja pia kuzungumza na watendakazi katika shule hii ambayo ipo chini ya jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania. Upande wa kulia yupo mwalimu, lakini pia upande wangu wa kushoto yupo mtendakazi ambaye tunakwenda kuzungumza nako pamoja siku ya leo, ujio wa kiongozi wa idara ya elimu katika eneo hili. Mwalimu, habari yako?
Salama kabisa.
Habari ya uzima?
Mungu ni mwema, ni salama.
Tueleze majina yako kamili.
Kwa majina najulikana kama Mwalimu Phineas Rungu.
Okay.
Ni mwalimu katika shule hii ya sekondari ya Kitungwa nikifundisha masomo ya English pamoja na history.
Asante. Madam, habari yako?
Salama.
Majina yako kamili?
Naitwa Namkunda Nicholas Makoko, nikiwa katika kitengo cha uhasibu hapa shuleni kipande cha store.
Sawa, tuzungumze kidogo kuhusu ujio wa kiongozi wa elimu katika shule yenu ya Kitungwa. Ujio wa viongozi mbalimbali katika shule hizi, hasa viongozi wa elimu, ni picha gani ambayo mnaipata nyinyi watendakazi katika shule hii?
Mimi kama mwalimu, ujio huu kwanza unanibariki na unanikumbusha kutimiza majukumu yangu na kufanya wajibu wangu kwa inavyotakiwa, kwa sababu wanapokuja viongozi kama hawa wanatukagua. Na moja ya vitu ambavyo ninavipenda kama mwalimu lakini pia kama Mkristo ni kukaguliwa. Mkristo ukipenda kukaguliwa, maana ipo pia huduma ya upelelezi inayofanywa na Yesu Kristo akiwa kule mbinguni. Kwa hivyo ukikaguliwa, unakumbushwa wajibu wako na unaelekezwa ni nini uweze kufanya, lakini pia tunaongezewa ujuzi. Wanapokuja hapa wanatuongezea ujuzi wa namna gani bora ya kuendelea kufanya kazi yetu kwa viwango vya juu ili tuendelee kupata matokeo mazuri, lakini kuongoza watoto kuweza kufikia malengo yao wanayotarajia.
Asante. Pengine madam, kwa upande wako wewe ni taswira gani au ni picha gani ambayo unaipata viongozi kama hao wanapokuja na kutembelea katika shule zenu hizi?
Kwa upande wangu ninachoona ni kwamba viongozi kama hawa wakija ninafurahi kwa sababu wanakuwa wamekuja kuangalia maendeleo ya shule na pia wanatuonyesha upendo, na ni upendo wa dhati kutoka huko mbali mpaka kuja hapa. Kwa hiyo tunapata furaha na wanatufundisha na pia wanaturekebisha tulipokosea. Hivyo kazi ya Mungu itaendelea mbele na tutaichapa kwa juhudi zote.
Asante. Mwalimu, shule ya Kitungwa ni moja kati ya shule ambazo zinafanya vizuri katika masomo yake, hasa masomo darasani, ndani ya mitihani ya ndani ya shule pamoja na nje ya shule. Pengine unaweza ukatueleza nyinyi ni vitu gani ambavyo mnavifanya zaidi mpaka mnazidi kufanya vizuri katika masomo hayo?
Ya asili ni moja tu, kumweka Mungu kwa kwanza katika kila jambo. Sisi kama walimu hatuna jambo kubwa sana ambalo tunaweza tukalifanya kwa kutumia uwezo wetu. Kwa hivyo tumemweka Mungu kuwa wa kwanza, awe mwalimu mkuu namba moja, lakini pia tunawaelekeza watoto wetu na wenyewe kumweka Mungu kuwa wa kwanza. Kwa hivyo watoto wetu wamejengwa katika misingi ya kumtegemea Kristo katika maisha yao. Kwa hivyo hata wanapokuwa wakisoma, jambo la kwanza ni kumtanguliza Mungu. Hivyo kwa kuwa walimu na wafanyakazi kwa pamoja na watoto tumemweka Mungu kwa kwanza, basi Mungu naye amekuwa akitupigania. Hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio yetu kama Kitungwa Sekondari.
Asante. Pengine madam, ni kipi ambacho mnashirikiana katika kati yenu nyinyi na wanafunzi? Ushirikiano upoje?
Ushirikiano wa walimu na wanafunzi ni mkubwa kwa sababu tunawashauri, kwa sababu hawa ni watoto, tunawashauri, tunawasaidia wakiwa na changamoto mbalimbali. Tunashirikiana kwa sekta mbalimbali, ndio maana hata matokeo yetu na kazi zetu zinaenda kwa uzuri.
Pengine unapotazama sasa hivi na mzazi ambaye anaitazama Mbiu ya Kusini kupitia wasaa mzuri wa Kivulini, unatamani mwambie nini kuhusu shule ya Kitungwa?
Nitamani kumwambia kwamba amlete mwanae Kitungwa apate malezi bora kiroho, kiakili na kimwili ili aweze kufanikiwa kwa maisha ya sasa na ya baadaye.
Mwalimu, tunapomalizia, ni kipi ambacho unaweza ukazungumza na mzazi siku ya leo?
Ndugu mzazi unayetutazama sasa kupitia Mbiu hii ya Kusini, kupitia channel yetu pendwa ya Hope Channel, ninakusihi ikiwa una mtoto na una kijana ambaye ungetamani aweze kupata mafanikio ya hapa duniani na mafanikio ya mbinguni katika ulimwengu unaokuja. Basi chaguo sahihi ni hapa Kitungwa Sekondari, mlete mwanao kwa malezi mazuri ya kiroho, kimwili na kiakili.
Asante mwalimu.
Asante sana, karibu pia.
Asante sana. Mungu akubariki pia.
Karibu sana Kitungwa Adventist Secondary School.
Asante mtazamaji, ni matumaini yangu umeweza kupata kitu kutokana na mazungumzo ambayo tumetoka kuzungumza na watendakazi hao ambao wapo katika shule hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato, na shule hii inaitwa shule ya Kitungwa, iko pembezoni kabisa mwa barabara zinazoenda Dar es Salaam, Morogoro. Asante kwa kuitazama Kivulini, endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na mtazamaji, hivi sasa tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji Maki wa Marekana ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Wapendwa viongozi wenzangu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika Union ya Kusini mwa Tanzania pamoja na washiriki wetu, natumia fursa hii ya pekee kukuletea ombi mahususi la viongozi wa kanisa letu ulimwenguni. Tarehe 26 mwezi wa pili 2022 tulipokea wito maalum wa pekee kutoka kwa kiongozi wetu wa division hii, division ya East Central Africa Division. Wito unaokwenda kwa makanisa yetu yote, kwa kila mtu kuungana na kanisa lote ulimwenguni, familia ya kanisa ulimwenguni, kuombea wenzetu, kanisa pamoja na watu kwa jumla katika nchi ya Ukraine, nchi ya Urusi pamoja na nchi zote za Ulaya Mashariki ambazo zimeingia katika msukosuko mkubwa baada ya majeshi ya Urusi kuivamia Ukraine. Watu wa Mungu katika maeneo hayo, wengine wamepoteza makazi, wengine wanakimbia nchi yao, wengine huenda wamepoteza viungo na wengine huenda wamepoteza maisha. Kanisa Mungu ameliweka ili lizungumuze kwa niaba ya wanaoteseka. Hivyo kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni linatoa wito, wewe mshiriki, ungane na familia kubwa ya kanisa ulimwenguni kote kuwaombea kwanza waumini wetu katika nchi hizo. Wanapitia uzoefu mgumu, hawaabudu kwa uhuru kama tunavyofanya leo, hawaishi nyumbani kwao, wanaishi ndani ya mahandaki na kadhalika. Lakini sio waumini peke yake, tuwaombee watu wa Mungu wote katika eneo hilo, maana dunia yote ni ya Mungu. Ungana na kanisa kuombea nchi ya Ukraine, ombea na kanisa kuiombea Urusi. Mungu wa mbinguni anayetawala dunia aweze kufanya kwa kadiri ya uwezo wake na maajabu yake na uwezo wake wa kimungu kuingilia kati jambo hilo baya kabisa linaloumiza maisha ya watu. Kuna jimbo la Tigray katika nchi ya Ethiopia, upande wa Ethiopia ya kaskazini, kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe. Watu wamepoteza makao, watu wanakimbia makao yao. Tuombee wenzetu katika eneo hili la kaskazini mwa Ethiopia. Tunapoombea Ulaya Mashariki, tuombee nchi ya Ethiopia katika division yetu. Ahadi ya Mungu ni bayana. Katika Zaburi ya 46 fungu la kwanza anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi. Tena anamalizia anasema, anaendelea fungu la 7 anasema, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Aya ya 11 inasema, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi na Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Hatuna kimbilio jingine hapa duniani. Kimbilio letu tunapoweza kukimbilia kwa msaada ni kwa Yehova Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Tuwakumbuke wenzetu katika nchi ya Ukraine pamoja na nchi ya Urusi. Tuwakumbuke wenzetu katika jimbo la Tigray kule Ethiopia, eneo la kaskazini mwa Ethiopia, wanaoumia, tuwaweke katika maombi. Mungu ambaye amejionesha katika historia atajionesha katika hili. Tuwakumbuke kwa sala, tuwakumbuke kwa misaada, kwa kadri tunavyoweza kuwasaidia, endapo kanisa litakuja na wito wa kuwasaidia watu wanaoumia. Lakini kwa sasa wakumbuke katika maombi. Unaposali katika familia, ombea maeneo hayo ya dunia. Unaposali kanisani kwako, kumbuka maeneo hayo ya dunia. Unaposali kazini kwako, kumbuka hayo maeneo ya dunia. Tuungane na familia kubwa ya kanisa ulimwenguni kuyaombea maeneo hayo ya dunia. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu akubariki unapoungana na kanisa kuiombea Ukraine na Urusi pamoja na nchi ya Ethiopia.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Idara ya elimu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati yafanya ziara kwa shule za kanisa Tanzania. Vijana wagusa mahitaji katika wiki ya matendo ya huruma. Katika habari za kimataifa, kituo cha redio ya Waadventista chazinduliwa division ya ukanda wa Afrika Kusini. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Sauti ya Ukombozi ya wabaraka kwa wengi. Tumerejea na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Division ya ukanda wa Afrika ya Kusini na Bahari ya Hindi imezindua kituo cha redio ya Waadventista ulimwenguni pamoja na kituo cha redio ya division hiyo. Na yetu Kimweri Kanana ametuandalia taarifa zaidi.
There was joy and jubilation at the Southern Africa Indian Ocean Division headquarters in Pretoria in South Africa when the long-awaited Seed Adventist World Radio Station.
Kulikuwa na furaha na shangwe katika makao makuu ya Kusini mwa Afrika ya ukanda wa bahari huko Pretoria nchini Afrika ya Kusini, wakati jambo lililosubiriwa kwa muda mrefu lilipotimizwa. Uzinduzi wa kituo cha habari cha SID na kituo cha redio ya Adventista ulimwenguni. Zaidi ya watu 150 walihudhuria katika tukio hili la thamani na kujivunia kwa watu wote wa ukanda huo sambamba na familia ya kituo hicho cha habari. Wageni waalikwa walivalia nguo za asili ya Afrika maarufu kama regalia. Wahusika walihakikisha kuwa wanafanya tukio hilo kuwa kubwa na la kukumbukwa. Mgeni rasmi alikuwa Emmanuel Ogula kutoka Uganda, ambaye pia ni mkurugenzi wa redio ya Waadventista ulimwenguni kwa ukanda wa Afrika.
Ambapo alifanya uzinduzi na kusema kuwa hii ni kama mbadilishano wa mchezo katika uinjilisti. Kuna watu wengi wanaosaidia redio ya Adventista ulimwenguni ambao wanaguswa sana na kusikia ujumbe wa wokovu unafika ulimwenguni kote. Uzinduzi wa redio hiyo utasaidia kumaliza mpango wa kanisa wa Nitakwenda. Mwenyekiti wa ukanda huo Dr. Solomon Maposa amesema kuwa umekuwa wakati mzuri kupita nyakati zingine zote kwa mwaka huu ambapo kanisa linakumbatia uinjilisti wa vyombo vya habari kama chombo cha kufikia wengine kwa haraka. Anasema,
I have been in radio myself. I have used radio myself. I have seen the power of radio.
nimewahi kuwa redioni mwenyewe, nimetumia redio mimi mwenyewe, nimeiona nguvu ya redio kupitia mawimbi yenye nguvu. Nao watumishi wa redio hiyo hawakuficha furaha yao. Mmoja wa watangazaji wakati akiendesha kipindi chake cha kwanza kijulikanacho kama Maranatha Drive, kama moto wa redio ya Adventista ulimwenguni usemavyo, utangazaji unaobatiza, Dada Grace Maraka aliyekuwa akisikiliza kipindi hicho alipiga simu na kusema kuwa anataka kuyatoa maisha yake kwa Kristo. Tunda la kwanza kutoka kwa kipindi cha Maranatha Drive ni dalili nzuri kuwa mkono wa Mungu upo juu yetu kwa kupitia vyombo vya habari.
Asante sana Naetwe Kimweri Kanana kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Na juma hili katika Mbiu ya Kusini tunayo kwaya ya Sauti ya Ukombozi, kwaya yenye waimbaji wapatao 30 ikiwa na nyimbo za audio 73 na albamu moja ya Santuri Muonekano. Hawa wamekuwa wakiwabariki watu wengi kupitia huduma yao ya uimbaji. Na hivyo basi leo ninakuletea wimbo unaosema Tutaishi Tena, ikiwa ni sehemu ya kukubariki na kuendeleza huduma yao hii ya uimbaji.
Asanteni sana Sauti ya Ukombozi kwa wimbo huo wenye mguso, na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake huyu ni Fred Kirugi, na yeye anasema hilo ni somo kwetu, kizazi cha leo cha simu janja. Kingo yuko busy na social media muda wote bila hata kumsaidia mkewe shughuli yoyote. Na maoni yake Fadhili David au Mr. Wise anasema vile ambavyo tumekuwa busy na mambo ya mitandao kiasi kwamba tumesahau hata wajibu wetu katika ndoa, familia na jamii kwa ujumla. Mbaya zaidi, tunasahau mpaka kuwa karibu na wake zetu kiasi kwamba mpaka nao wametuachilia mbali. Inafika mahali hata wakati wa chakula twajikuta hatuna tena chetu. Maisha yako kasi sana. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi, zaidi timu nzima ya Hope Media STU. Kwa heri na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Daudi akatazama juu katika mlima, ndiposa akauliza, msaada wapi watoka? Msaada wetu kwa Bwana muumbaji wa dunia. Yesu aweza ondoa mlima wa matatizo. Dumu katika maombi, uwe kama Bwana Yesu. Liamka alfajiri kuongea naye Mungu. Alimpinga shetani, kaondoa lake gubu. Yesu aweza ondoa mlima wa matatizo. Soma Biblia kwa fujo, kamata zake ahadi. Ishi pasipo majonzi, fuata zake kanuni, ndipo utapata heri, maisha kuwa mepesi. Yesu aweza ondoa mlima wa matatizo. Tuliza yako akili, ewe shujaa wa Bwana. Yesu ni lako jabali, kuondoa zako shida, takupatia ushindi wa hakika na milele. Yesu aweza ondoa mlima wa matatizo.